Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-Rasul alayhi salatu wassalam, ndugu yangu Muislamu popote na kunisikiliza, huu ni ujumbe mfupi ambao naamua kuutoa kumbainisha huyu mujrif Kassim Mafuta ambaye anasema siku zote na kutangaza na kujinadi kwa kifua kipana kwamba kwa wao msimamo wao picha ni haramu, halafu yeye ndiyo mkubwa ambaye anapiga picha. Sasa huu ni ujumbe naamua kuwafikishia wafuasi wa Kassim Mafuta, kwa sababu akili za wafuasi wa Kassim Mafuta zina mafuta ya taa. Kwa mimi naamua kuzisafisha akili zao kwa kuonesha ushahidi kwamba shekhe wao sio mkweli. Hiyo picha unayoona chini hapo ni picha ya mujrif Kassim Mafuta ambaye siku zote yeye anasema picha ni haramu, halafu yeye anapiga picha. Na tunazo nyingi hizo picha, ziko design tofauti tofauti. Huyo bwana amepiga picha hizo. Sasa leo tunaamua kuitoa moja hii kuwazindua hawa wasiokuwa na akili, kwa sababu wanaomfuata huyu bwana mujrif ni wale ambao akili zao ni mbovu, akili zao hazitumi wala haziangalii mbali. Wenye akili timamu hawawezi kumfuata. Na haya maneno tulikuwa tukiyasema zamani, watu wengine ambao wana taasubi mbaya na huyu mujrif walikuwa wanatuona sisi ni wabaya, lakini baada ya kugundua na kukutwa na baadhi ya mambo kutokana na huyu mujrif Kassim Mafuta, wameamini sasa yale ambayo tulikuwa tukiyasema. Sasa hivi wapo wengi katika wafuasi wake mwanzo waliokuwa ambao hawamkubali, wanamchapa vibaya sana. Wengine wapo Zanzibar hapo kina Abu Umeri na wenzao wanamchapa vibaya Kassim Mafuta. Wengine wako Dar es Salaam wanamchapa vibaya Kassim Mafuta kwa sababu wameyagundua yale ambayo tulikuwa tukiyasema kuhusiana na huyu mujrif. Sasa leo tumeamua kuitoa picha yake moja kuwazindua wafuasi wake ambao bado akili zao zina mafuta ya taa, kwamba huyu mnaomfanya kiongozi hafai kuwa kiongozi, kwa sababu huyu yeye anasema kwamba picha ni haramu, halafu yeye anapiga picha. Huyu si mkweli katika da'wa. Ukisema kitu ni haramu, kwa maana wewe kwako wewe kinakuharamikia haifai kukifanya, na kwa watu wengine kinawaharamikia haifai wakifanya kitu hicho. Lakini wewe unasema haramu, halafu wewe unafanya, kwa watu wengine wakifanya kwa wao ni makosa. Hii ni hali ya Mtume peke yake sallallahu alayhi wasallam, ambayo watu ambao wasomi wanasoma usulul fiqh wanaelewa kwamba kuna kitu kinaitwa an-nasikh wal mansukh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza kaharamisha kitu kisha yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonekana anafanya. Sasa hii ni hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Kassim Mafuta yeye kajipa manzila hii, anaharamisha picha kisha yeye onekana anapiga. Kwa hiyo kwake yeye bwana kuna an-nasikh wal mansukh, yeye ndio alijipa hii manzila Kassim Mafuta. Na sio jambo hili tu la picha, kuna mambo mengi sana huyu bwana yeye anasema ni haramu, halafu yeye anayafanya. Na hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuja silsila maalum ya rudud kuhusiana na hizi picha, kwa sababu hizi picha mazingira tulizozipata tunaendelea kufuatilia habari hii. Ikiwa kweli imethibiti habari kwamba hizi picha zimetoka kwenye mazingira hayo, tutaandaa silsila maalum ya rududi kumbainisha huyu mujrif. Na pia ikiwa habari haijathibiti kwamba hizi picha hazijatoka kwenye mazingira hayo, isipokuwa yeye mwenyewe kaamua kupiga, pia kuna silsila maalum ya rudud itakuja kumbainisha huyu bwana kwamba si mkweli katika da'wa. Yeye anasema kitu ni haramu, halafu yeye anafanya. Kwa mimi nawazindua wafuasi wake wenye akili zenye mafuta ya taa, nawazindua kuwaambia huyu mnomfuata na mnomfanya kiongozi, huyu hafai kuwa kiongozi wala hafai kusikilizwa. Huyu akae chini kwanza asomeshwe namna gani watu wanavyopelekwa, namna gani watu wanavyoongozwa. Huyu hafai kwa sababu yeye mwenyewe si mkweli katika dawa. Huyu aekwe chini asomeshwe. Na shekhe anatakikana kuwa vipi? Shekhe anakuwa ni kioo katika jamii, anatakikana kuwa vipi? Anapoharamisha kitu yeye mwenyewe sikifanya, asomeshwe kwanza huyu. Huyu hafai. Sasa hili ni moja tu, na yatakuja mengi mengi mengi. Tunakamilisha ratiba zetu, zikitimia ratiba zetu tutaandaa silsila maalum ya kumbainisha huyu mujrif kwamba huyu hafai, anasema picha ni haramu, alafu yeye picha anapiga. Kwa mimi nakwambieni wafuasi wa Kassim Mafuta ambao akili zenu zina mafuta ya taa na huyu mtu, huyu mtu hafai, huyu mtu ni muovu, huyu ni mujrif, huyu ni mujrif, hafai kuwa kiongozi wala hafai kumuongoza mtu kwa sababu si mkweli katika dawa. Yeye picha anasema ni haramu, halafu yeye picha anapiga. Hilo jambo la kwanza. La pili, naelekezea mkono hawa ambao wao ni wakubwa Wa kuwatia watu makosa katika hii dawa. Nawaambia hivi, ikiwa nyinyi kweli ni wa kweli katika hii dawa na mna uchungu na hii dawa, na anapokosea mtu nyie kweli mnamweka sana kumkaribisha na kumkata na kumradi, na kuombeni mradini Kassim Mafuta aliyeharamisha picha halafu hiyo picha akapiga. Sitaki mwende mkaguse kama jambo la khilafu. Hapana. Kassim Mafuta akatangaza wazi msimamo wake kwamba kwake yeye picha ni haramu na hapigi picha, anapiga na kupiga picha haifai. Sasa kwenye nukta hii ndio nataka nyinyi mumradi kwamba wewe inakuwaje unaharamisha kitu alafu unakifanya? Wewe si ushasema ni haramu, inakuwaje wewe unakifanya? Kwenye nukta hii ndio nataka nyinyi mumradi Kassim Mafuta. Lakini najua hamwezi kufanya kwa sababu siku zote kazi yenu kuwatia makosa, nyie mnashirikiana na huyo mujrifu Kassim Mafuta, mnawatia makosa watu wengine na kuwatoa katika usalafi na kuwatia makosa na kuwakata. Lakini makosa hayo hayo Kassim Mafuta anayafanya, hamfanyii hivyo. Makosa makubwa kuliko hayo miongoni mwa watu waliokuwa katika safu zenu ambao mashehe zenu na wengine ni mashehe wenzenu wanafanya mambo makubwa kuliko yale ambayo mmewakatia wenzenu, na pia hamwakati, hamuulizi kitu. Kwa hiyo hili kundi lenu hili ni kundi ovu lisilofaa, ni kundi lisilokuwa na maana. Hili ni kundi la genge la wahuni wa maskani walovaa kanzu nyeupe wakajiingiza katika dini kwa lengo la kuchafua dini. Kwa mimi ujumbe huu na uamua kuachia kwenda kuwazindua wale ambao akili zao zinataka kusaidiwa, kwa sababu wafuasi wengi wa Kassim Mafuta akili zao zinataka kusaidiwa. Wale ambao walioshtuka Allah akawapa hidayah katika hilo, washashtuka, washamjua huyu mtu kama ni mujrif, ni muovu. Sasa wale ambao bado hawajashtuka wale ndio mimi naamua kuwazindua, kuwasaidia kiakili kwamba akili zenu zina mafuta taa. Huyu bwana anakupitieni nyuma, mbele yenu anasema kitu fulani ni haram, kisha yeye anakifanya. Huyu bwana si mkweli, hafai. Kama huyu mmemfanya ndio kiongozi wenu, basi mjue kiongozi wenu nyinyi mmemfanya ni kunguru na mtapita katika mizoga ya mbwa. Huyu hafai kuwa kiongozi, huyu ni mujrif kama alivyoitwa na Sheikh Al-Fadhil Dr. Islam, Allah amhifadhi. Kwa mimi naishia hapa katika ujumbe wangu huu leo, lakini yangu mimi ndio niliyosema ndo hayo, na itafuatia silsila nyingine mbalimbali katika kuwabainisha hawa mahaddadia, hawa masaafika na mwenendo wao kwenda nao kwamba si wa kweli katika da'wa. Wafaqa Allahu al-jami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.